Na mtazamaji, na kwenye safu ya biashara ni kuwa serikali imetenga shilingi milioni 400 kulipia madeni ya wafugaji na waliosambaza bidhaa kwa kampuni ya Kenya Meat Commission. Waziri wa Usalama wa Taifa Fred Matiang'i amesema kampuni hiyo imelipa madeni ya shilingi milioni 250 ilizodaiwa na wafugaji, ilhali shilingi milioni 150 zaidi zimetengwa katika kipindi cha sasa cha kifedha kuwalipia ama kuwalipa waliosambaza bidhaa kwa kampuni hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta alihamisha usimamizi wa shirika hilo la serikali lililokuwa likipata hasara hadi kwa vikosi vya ulinzi mwezi Septemba mwaka huu. Kwa zaidi ya mwongo mmoja, kampuni ya nyama ya Kenya Meat Commission imekumbwa na hali ya kusambaratika kutokana na ongezeko la deni, usimamizi mbaya na ufisadi. Licha ya juhudi za Wizara ya Fedha za kuweka mtaji wa mabilioni ya pesa, kampuni ya KMC haijaweza kurejesha soko ambalo ilipoteza kwa washindani wake katika miaka ya 90.
People worry about the process. You need 7 signatures to move a document that could be moved with one signature by just basic trust and so on. That kind of idiocy is the one that actually has messed up Kenya Meat Commission.
Waziri wa Usalama wa Kitaifa Fred Matiang'i anasema uwasilishaji mifugo katika kampuni ya KMC umeongezeka kwa asilimia 28 katika muda wa miezi miwili iliyopita, ilhali deni la shilingi milioni 250 la wafugaji tayari limelipwa. Kadhalika, waziri anasema serikali itaweka kampuni ya KMC kuwa katika nafasi ya muuzaji mkubwa zaidi wa nyama kwa taasisi za umma kama vile magereza na taasisi za masomo ili kuongeza wateja wake, huku ikitupia jicho soko bora la nyama katika mataifa ya Mashariki ya Kati.
We actually now started actualizing our Buy Kenya, Build Kenya campaign, where we are insisting that public institutions in the country, we put out a list that the Treasury put out, circulated the other day, of products that we must first of all buy and exhaust locally before we can buy elsewhere. Government is the biggest consumer in this case, and government institutions are the biggest consumer.
Katika kuhamisha operesheni za kampuni ya Kenya Meat Commission hadi kwa Wizara ya Ulinzi, Rais Kenyatta alionelea kwamba ikiwa mteja mkubwa zaidi, jeshi lingependa kuona ufanisi wa kampuni hiyo ya kutayarisha nyama.
The Ministry of Defense is the foremost consumer. It's a captive client and a captive market for Kenya Meat Commission.
Mnamo mwaka 2017, kampuni ya Kenya Meat Commission ilipata hasara ya shilingi milioni 296 kutokana na muundo msingi duni katika kiwanda chake cha kutayarishia nyama cha Athi River.